Tumeshuhudia moja ya dabi bora sana siku ya leo, moja ya mechi nzuri ya ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kila timu ikishambulia kwa upande wake, kila timu ikitumia nafasi namna ambavyo walipata. Tupe tathmini yako kwa ufupi kile ambacho tumekipata siku ya leo na kimewaridhisha mashabiki na nyie ambao mlikuwa kwenye microphone.
Yeah. Mabao matatu kwenye mchezo sio mabao machache, ni mabao mengi sana kwa mtu ambaye ana commentary, commentator yoyote duniani ukimwambia mechi imeisha, yamepatikana mabao matatu, atakwambia kwamba ni moja ya kitu ambacho nilikuwa nakihitaji sana. Kwa hiyo to me ilikuwa ni mechi ambayo imenifanya ni furahi kwa sababu sio goalless match. Goalless match ndio mechi ambayo inaboa kwa sababu kuna wakati wanasema wakati ambao unatakiwa kuwa peak ya juu zaidi ni wakati unasherehesha goli, ndio sehemu hivyo. So mechi ambayo inaisha bila goli sio mechi ambayo nitaifurahia zaidi kama commentator. So hii imenipa magoli matatu. Kwa hiyo nikienda hii ya kwanza, nakuja ya pili, nakuja ya tatu. So was good match, was good match. Kudos kwa Yanga ambao wameshinda, lakini ni mechi ambayo inatuonesha kwa namna gani tumepiga hatua kutoka kwenye zile dabi ambazo tulikuwa tunazishuhudia zamani. Sisemi kwamba hazikuwa bora, lakini tunaendelea kuimprove hususan kwenye tactical.
Magoli matatu, lakini wekundu Msimbazi Simba ndio walikuwa wa kwanza kufunga na watu walivyofunga tu wakasema yes, leo Yanga kapatikana. Karudi Mayele ka equalize. Kwanza wapi ambapo Simba walikosea? Sabu ama chenyewe walikosea zaidi ni toka mwanzo mwa mchezo, lakini Yanga walikuwa wanashindwa kuadhibu.
Na ni plan B ya Yanga ndio ilikuwa imepatia. Simba hawakukosea kwa kuwa walikuwa na mpango. Unajua wanasema kwenye training session mwalimu anaandaa timu, anakuwa na plan A, anakuwa na plan B, kuna wakati pia anakuja na plan C. Reference ya hicho nilichokwambia unaweza ukaichukua kwa Nabi kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Coastal Union kule Arusha. Ni mechi ambayo ilionyesha plan A, B mpaka C. Hii mechi kwa Nabi imeishia kwenye B. A yake ilifeli, B yake ikaja ikafaulu. Kwa kocha wa Simba Zoran, A yake ilifaulu, B yake ikaja ikafeli. Kwa sababu gani? Kipindi cha kwanza ameikamata mechi Zoran, ameikamata mechi kwa maana aliinvest eneo la katikati. Alivyoinvest eneo la katikati, namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing bila mpira, namna ambavyo walikuwa na utulivu na kupiga pasi sahihi wakiwa na mpira, ndicho ambacho kilikuwa kinawachanganya Yanga. Na hapa Yanga walikuwa wanachanganyikiwa zaidi kwa sababu kulikuwa na namna ambavyo walikuwa wanataka kuwa accommodate Faisal pamoja na Aziz Ki kwa aina moja. Yuko Farid, yuko Shua, yuko Ali Aucho. Aina ya mpira waliokuwa wanacheza inamaanisha walikuwa wanataka kupishana na Simba eneo la katikati, kwa sababu wana watu ambao sio wing passe, watakati ndani, watakuja kuongezeka eneo la kati na kufanya. So pressing ya Simba, uwepo wa Chama, uwepo wa Kibu, uwepo wa Pape Ousmane Sakho, Mkude na Kanut ukawa outshine. Na ndio maana unaona Yanga wamefanya attempt moja tu kipindi cha kwanza. Alipiga Aziz Ki kutokea kwenye kona kule shuti, Beno akasave. Lakini out ya hapo Nabi dakika 15 alichoenda akaenda kufanya kazi yake vyema. Ndio maana kabla kipindi cha pili hakijaanza kasimamisha watu wawili ambao wanaingia kama mawing passe. Morrison atakati in, atakupa huduma hiyo. Jesus Moloko anakimbia mpaka kwenye flag line. Ukiwapa wananchi au wanayanga kindakindaki peni na karatasi milioni 1 waandike lineup ya Yanga hapa, ambao wataandika jina la Moloko hawawezi kuzidi watu 100. Hawana imani naye, ni mtu ambaye kila mtu anaona kwamba anatakiwa kuondoka, lakini kwenye ufundi mwalimu anampa kitu kwa sababu ana kitu tofauti na kile ambacho wengine wamezoeleka kuwa nacho. Moloko alichokuwa anafanya ni kufanya movement tu kwenye eneo la kulia la uwanja. Akifanya movement kwenye eneo la kulia la uwanja, faida yake ilikuwa ni nini? Anakimbia kwa sababu Pape Ousmane Sakho aji kukaba kwenye eneo analocheza Mohamed Hussein Tshabalala. Akiwa anafanya movement zaidi, anamfanya Tshabalala abaki, asiongezeke kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo plan ya Simba ikaanza kuwa beaten up. Output ya mipira yake haikuwa nzuri, lakini alikuwa anaharibu shape ya defense kwa sababu Mohamed Hussein akivutika kumark, kuna mtu anatakiwa kwenda kufanya cover, anayetakiwa kwenda kufanya nne. Space kwenye eneo la kati inabaki kuwa kubwa, na wakati huo Yanga wamemleta Stephane Aziz Ki kucheza Kwenye central role pale na kutoka mbali ya uso wa goli. Wakati huo huo Faisal ameshushwa chini hapa kwenye double pivot akicheza na Ali ya Ucho, sehemu ambayo alikuwa anacheza kama unakumbuka, sijui ulikuwepo, sijui bado ulikuwa mtoto, wakati anacheza Mwinyi Zahera akiwa kocha.
Alikuwa anacheza nani?
Faisal ndo amekuja Yanga ile ya unga unga mwana njoo to dance, alikuwa anacheza chini sana, akawa anapata sana kadi za njano, watu wakawa wanasema mbadilishe position, mbadilishe position. Akaja juu akawa na impact, lakini chini Faisal anacheza kwa sababu work rate yake ni kubwa, anajua kufanya pressing, marking ile ya nguvu tu ndio inamshinda. Kwa hiyo anashindwa kutofautisha tough na rough, na ndio maana alivyocheza tu katikati amemaliza hii mechi kwa rough tena, amepata yellow card ya kumvuta mtu ile kinoma noma, umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuja kutibu shida ya Yanga kwenye eneo la kati. Wakataka wakauhamisha mpira katikati, wakaupeleka pembeni, ambapo Simba sasa kwenye kufanya mabadiliko wakawa wanataka kurudi kwenye system ile ile, tuutoe tena mpira pembeni tuulete katikati, kuingia Nelson Okwa, Augustine Okrah ambaye atatokea pembeni atacut in, inamaanisha turudi sehemu ambayo tulionekana kuteleza tukainvest tena. So unarudije? Yanga tayari wako fire. Kama umeangalia vizuri, Simba walitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza waka capitalize kwenye single chance. Yanga wametengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili, nao wametumia nafasi mbili ambazo ni vizuri, mwalimu anaweza akaona ni mshindi kwa sababu mechi imeamulika hivyo. Lakini ukitazama kwa jicho thabiti, Mayele alikuwa anaondoka na hat-trick hapa. Leo alikuwa na uwezo wa kufikia rekodi ya Kibadeni. Achana na zile nafasi ambazo Beno alisave au ile Watara ambayo ilimgusa kwenye mguu ikaenda kuwa kona. Chance ambayo alitengeneza Aziz Ki akitokea upande wa Mohamed Hussein. Ile nutmeg amemfanya akatokea mbele akiwa na mpira, anauliza nani aje, watu wanadhani anapiga V-pass, akapiga through ball katikati ya sita. Mayele alikuwa anagusa tu inaitika kwenye net. Kwa hiyo ulikuwa ni mechi ambayo Nabi alikuja kuishinda kipindi cha pili, Zolan aliishinda kipindi cha kwanza.